Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Jamani, maiki tushushe hivi zikae level hizi za chini zitafika sauti.
Sana ni alama 6 ndani ya Polisi Tanzania. Au umesahau?
Zile za kwanza mlichukua mkiwa nyumbani kwao.
Alama 6 tumechukua.
Kwa namna ambavyo unaona mechi zilizobakia, unaona Yanga akienda kupoteza kwa mchezo yote?
Yanga haiwezi kupoteza game, mshikaji wangu. Japo ni vibaya sana kwa watu wa soka kusema kutamka neno hili, lakini kwa namna ambavyo naona timu yangu inacheza, namna ambavyo ina perform, sioni kabisa kama tunaweza kupoteza hata pointi 2 huko mbele ya safari.
Na kipindi cha Ushindi alikuwa akipewa nafasi kidogo kama anazingua.
Umetisha baba.
Michezo hii miwili alipewa nafasi, amezitumia vizuri, ameweza kufunga kwenye mechi mbili magoli mawili. Kama vile anataka kuwateka akili mashabiki wa Yanga, nyinyi mnasemaje?
Mimi ni kati ya watu ambao walisema watakuwa wa mwisho kumkataa Chico Ushindi, kwa sababu unajua watu wanaofuatilia mpira, wanaojua mpira, wanajua namna mchezaji akituliza tu mpira, wanajua yule mchezaji ana kitu. So mazingira ya ligi yetu nafikiri ndio alikuwa anamtatiza mwanzo, lakini tumeona namna ambavyo ana perform kwa sasa hivi, so anaonekana ni bonge moja la mchezaji, na nafikiri sidhani kama ni kati ya wachezaji ambao wataenda kuachwa.
Madi, kwa ujio wa Kambole unadhani anaweza kuleta mabadiliko gani kwenye kikosi cha Yanga ambacho sasa hivi bado kipo bora? Unadhani kwenye nafasi anayocheza anaweza kupata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha Yanga?
Yes, nafikiri walimu au mwalimu Nabi anamfahamu sana Kambole kuliko ambavyo mimi namfahamu. Mimi unapofanyika usajili siwezi kutoa neno lolote ambalo litaleta ukakasi kwa mwalimu au kwa timu yangu zima. Kama mshabiki natakiwa nishangilie pale mchezaji wangu anapofanya vizuri. Kwa hiyo kukosoa ni kazi yetu, lakini sio kama hivi mbele ya mic moja kwa moja niseme si nani hafai wakati sijamuona akicheza vizuri kwenye NBC Premier League. So tusubiri acheze game 3 4, utawasikia tu watu ambao wao wanaweza kulalamika kwenye mic hivi.
Kwa kikosi cha Yanga unavyokiona, unadhani kina haja ya kuongeza wachezaji wengine zaidi kwa ajili ya kuongeza nguvu?
Hao ambao tumepata taarifa zake ambao wanakuja, nafikiri watafanya inakuwa Yanga kubwa zaidi ya hiyo Yanga ambayo tumeiona. Nafikiri pia kuna ambiti nyingine kwenye msimu ujao na Champions League. Nafikiri tuna target ya kwanza kabisa. Nimemsikia kiongozi wetu mmoja ametamka target yetu kubwa kabisa ya kwanza sisi kucheza kwanza kwenye makundi. Kwa hiyo baada ya hapo tunajua tunaenda kucheza hadi wapi.
Tuna uhakika kwamba hawezi kujirudia yale ambayo yametokea misimu iliyopita, mmepata nafasi ya kushiriki kombe.
Msimu uliopita tatizo nafikiri lilijulikana, tatizo ambalo lilitokea, kuna baadhi ya wachezaji tulikosa vibali vyao, nafikiri kina Mayele hawa, kina Bangala au tuliwakosa. Safari hii wapo na kuna wengine umeona wameongezeka na ndo wazoefu wa ligi hiyo Champions League. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu cha tofauti kitajirudia kama cha mwanzo.
Makambo unadhani bado anastahili kubaki Yanga?
Nafikiri hiyo ni kazi ya mwalimu na uongozi mzima, wao wanajua.
Aina ya magoli ambayo anafunga Feitoto, unaweza kumfananisha na mchezaji gani nje ya Tanzania? Aina ya magoli ambayo anafunga Feitoto, unaweza kumfananisha na mchezaji gani nje ya Tanzania?
Kwenye ligi ya Tanzania, nje ya ligi ya Tanzania, mimi namfananisha na Xavi.
Nje ya ligi ya Tanzania.
Xavi yule wa Barcelona. Yes. Nafikiri namuona huko sana. Pia namuona kama Xhaka hivi wa Arsenal. Kwa hiyo yani Xhaka mnafahamu namna ambavyo anafunga. Xhaka mara nyingi sana anafunga nje ya box. Kwa hiyo Feisal Salum, Fei Toto, sasa hivi tumuite Fei Shaka.
Juzi La Liga iliposti ile kuchukua ubingwa kwa mfululizo kipindi cha amechukua ubingwa kwa kipindi amechukua ubingwa mara 28, si ndio? La Liga imeiposti Yanga kuwaishi kuwa amechukua ubingwa mara 28. Je, hiyo vision ambayo, yani vision gani wewe kama shabiki wa Yanga unaiona kutokana na La Liga kuwaposti Yanga?
Msimu uliopita Machafuko Blog waliposti Simba Sports Club ilichukua kombe. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa sana kwa Yanga kupostiwa na peji ya ligi kubwa kabisa duniani. Nafikiri ukitaja ligi tatu bora huwezi kuiacha La Liga. So naona kuna hatua tunazidi kupiga, sio faida kwa Yanga, hii ni faida kwa ligi nzima, kwa sababu baada ya kupostiwa Yanga mbele ikapostiwa posti fulani vya Mourinho. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanaenda kusoma ile habari ya Mourinho, nafikiri wamesoma habari ya NBC Premier League, wamekutana na habari ya Yanga ambayo ina makombe mara 28 unbeaten. Bwana asanteni. Japo ni vibaya sana kwa watu wa soka kusema kutamka neno hili, lakini kwa namna ambavyo naona timu yangu inacheza, namna ambavyo ina perform, Sioni kabisa kama tunaweza kupoteza hata pointi mbili huko mbele ya safari.
Kuna kipindi Chico Ushindi alikuwa akipewa nafasi kidogo kama anazingua. Michezo hii miwili amepewa nafasi, amezitumia vizuri, ameweza kufunga kwenye mechi mbili magoli mawili. Kama vile anataka kuwateka akili mashabiki wa Yanga. Nyinyi mnasemaje?
Mimi ni kati ya watu ambao walisema watakuwa wa mwisho kumkataa Chico Ushindi, kwa sababu unajua watu wanaofuatilia mpira, wanaojua mpira, wanajua namna mchezaji akituliza tu mpira wanajua yule mchezaji ana kitu. So mazingira ya ligi yetu nafikiri ndo alikuwa anamtatiza mwanzo, lakini tumeona namna ambavyo ana perform kwa sasa hivi, so anaonekana ni bonge moja la mchezaji, na nafikiri sidhani kama ni kati ya wachezaji ambao wataenda kuachwa.
Madi, kwa ujio wa Kambole unadhani anaweza kuleta mabadiliko gani kwenye kikosi cha Yanga ambacho sasa hivi bado kipo bora? Unadhani kwenye nafasi anayocheza anaweza kupata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha Yanga?
Yes, nafikiri walimu au mwalimu Nabi anamfahamu sana Kambole kuliko ambavyo mimi namfahamu. Mimi unapofanyika usajili siwezi kutoa neno lolote ambalo litaleta ukakasi kwa mwalimu au kwa timu yangu zima. Kama mshabiki natakiwa nishangilie pale mchezaji wangu anapofanya vizuri. Kwa hiyo kukosoa ni kazi yetu, lakini sio kama hivi mbele ya mic moja kwa moja niseme si nani hafai wakati sijamuona akicheza vizuri kwenye NBC Premier League. So tusubiri acheze game 3 4, utawasikia tu watu ambao wao wanaweza kulalamika kwenye mic hivi.
Kwa kikosi cha Yanga unavyokiona, unadhani kina haja ya kuongeza wachezaji wengine zaidi kwa ajili ya kuongeza nguvu?
Hao ambao tumepata taarifa zake ambao wanakuja, nafikiri watafanya inakuwa Yanga kubwa zaidi ya hiyo Yanga ambayo tumeiona. Nafikiri pia kuna ambiti nyingine kwenye msimu ujao na Champions League. Nafikiri tuna target ya kwanza kabisa. Nimemsikia kiongozi wetu mmoja ametamka target yetu kubwa kabisa ya kwanza sisi kucheza kwanza kwenye makundi. Kwa hiyo baada ya hapo tunajua tunaenda kucheza hadi wapi.
Tuna uhakika kwamba hawezi kujirudia yale ambayo yametokea misimu iliyopita, amepata nafasi ya kushiriki kombe.
Tatizo nafikiri lilijulikana, tatizo ambalo lilitokea, kuna baadhi ya wachezaji tulikosa vibali vyao, nafikiri kina Mayele hawa, kina Bangala au tuliwakosa. Safari hii wapo na kuna wengine umeona wameongezeka na ndo wazoefu wa ligi hiyo Champions League. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu cha tofauti kitajirudia kama cha mwanzo.
Makambo unadhani bado anastahili kubaki Yanga?
Nafikiri hiyo ni kazi ya mwalimu na uongozi mzima, wao wanajua.
Aina ya magoli ambayo anafunga Feitoto, unaweza kumfananisha na mchezaji gani nje ya Tanzania? Aina magoli ambayo anafunga Feitoto, unaweza ukamfananisha na mchezaji gani nje ya Tanzania?
Kwenye ligi ya Tanzania, nje ya ligi ya Tanzania, mimi namfananisha na Xavi.
Nje ya ligi ya Tanzania.
Xavi yule wa Barcelona. Yes. Nafikiri namuona huko sana. Pia namuona kama Xhaka hivi wa Arsenal. Kwa hiyo yani Xhaka mnafahamu namna ambavyo anafunga. Xhaka mara nyingi sana anafunga nje ya box. Kwa hiyo Feisal Salum, Fei Toto, sasa hivi tumuite Fei Shaka. Mnyama sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.